Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Jana kuna video ambayo ilikuwa ina trend sana ikimuonyesha dada moja akizawadiwa gari, lakini cha kushangaza ni kuwa alilikataa lile gari na akawa anamtaja yeye ana baba, yeye ana baba. Mimi nikafanya jitihada zangu kumtafuta huyo dada ambaye kwa jina nilikuwa nasikia wanamuita Neema, wale ambao walimpelekea hilo gari, na hapa nilipo
Uniache. Hamjui maisha ambayo mimi nimepitia. Naomba mniache. Pisha.
Zungumze kwanza. No, dadangu Neema, nakuomba, nakuomba kwanza.
Uzungumze nini? Nini? Unazungumza nini na mimi? Hivi mnajua maisha ambayo nimepitia nyinyi mnaongea ongea ujinga. Dada, wewe ni mwanamke, unajua uchungu ambao mimi nimeupitia. Unajua mamangu kapitia nini?
Sikia, sikia, Neema, Neema nakuomba, sikia Neema, nakuomba. Please. Sawa, najua una maumivu, nakuomba please.
Mimi najua maisha yangu. Sina baba. Kaka, sina baba, nielewe, sina baba, nimeishi na mamangu basi natosha.
Asikia za kwanza, usiondoke hivyo, usiondoke hivyo, nakuomba. Lakini nakuomba Neema, Neema no, usiondoke hivyo.
Mwacheni aondoke.
Apunguze, uzungumze na shoga yake.
Hataki tena.
Zungumza naye apunguze.
Ameshasema hataki, mwacheni aondoke, mwacheni tuondoke.
Sina baba, mimi sina baba mwenzenu.
Zungumza naye apunguze hasira.
Sina baba.
Neema usilie basi, tuzungumze kwanza Neema.
Niacheni. Niacheni kaka.
Tuzungumze basi. Mimi naomba tu tuzungumze, muongee na shoga yako.
Mwacheni bwana tuondoke.
No.
Tuacheni tuondoke bwana, hapana, tuondoke.
Neema, Neema usiondoke. Usiondoke hivyo. Neema, sikia, no. Usiondoke hivyo.
Kaka, naomba uniache.
Nakuomba, usiondoke hivyo.
Nisikilize.
Usiondoke, naomba nisikilize, usiondoke hivyo. Hem, jaribu kuheshimu basi. Hem, tujaribu tujue tunaikaje hii sawa. Zungumza na shoga yako.
Hataki, ameshasema hataki. Mimi najua maisha aliishi utotoni. Nimekutania ukubwani, mama amepitia shida.
Mina. Mina.
Tuondoke.
Naomba ngoja, naomba lile gari. Uzeni. Pelekeni watoto yatima akatumie. Naomba.
niko na Neema. Mambo vipi Neema?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima, sijui wewe.
Mi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Sijajua kwanza hali yako ikoje, na kuna mtu ambaye anakutazama kwa sasa hivi anataka kukufahamu kwa ufupi.
Mi naitwa Neema, ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Kwetu Mabibo.
Wow, unaishi Mabibo.
Yes.
Yes, Neema, kuna video ambayo mimi niliiona, nadhani pia Watanzania wengi waliiona, wakataka kujua kiundani zaidi, na ndo sababu ya mimi kukutafuta. Nadhani nimefanya jitihada toka jana na kuhangaika kukupata na nini. Nashukuru Mungu leo nimekupata. Niambie, kwanza ilikuwaje wewe ukapigiwa simu kuhusiana na gari na kwa nini uliikataa gari?
Kwanza mi sikuwa najua chochote. Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu, nikapigiwa simu kwamba tunakuhitaji uje sehemu fulani. Basi na mimi nikasema haina shida. Nilikuwa siwafahamu kwa kweli. Nilivyoenda pale kama vile mlivyoona video, nikafanyiwa surprise ya kuonyeshwa gari. Baadaye wanakuja kuniambia, mimi sikujua ile gari nimepewa na nani.
Ngoja kwanza hapo hapo. Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako tu ya kawaida au hukuwahi kuona mtu ambaye anaweza kukupa gari? Yaani unajua kuna ile kwamba labda mpenzi au hukuwahi kuwa na mtu wa namna hii?
Hapana, sina mtu wa kunizawadia gari.
Yaani una kwamba mpenzi uliye naye hana uwezo huu.
Yes, hana uwezo wa kunizawadia gari.
Kwa hiyo ilikushangaza.
Ilinishangaza. Sikujua ni nini, lakini mwisho wa siku akaja kuniambia kwamba gari umepewa na mtu fulani. Nilishtuka kaka.
Yes, nilikuwa nasikia wanakwambia gari ni baba yako ndo kakupa.
Lakini hapana, hebu naomba utengue kauli ya baba.
Kwa nini hutaki kusikia baba? Nini kipo nyuma kati yako na baba yako?
Sina baba.
Nadhani ndio story ambayo Watanzania wangependa kuisikia kutoka kwako.
Sina baba kwenye maisha yangu na sitokuja kuwa na baba.
Kwa nini? Nini kilitokea?
Ni stori ndefu
Kwa ufupi tu.
ambayo inaniumiza sana kwa nilivyohadisiwa na mama yangu. Babangu sio babangu, ni alimwacha mamangu akiwa mjamzito.
Ambayo nilikuwa mimba yako.
Yes.
Mm. Pole. Mm.
Mwisho wa siku mama alipambana peke yake kunilea, alihangaika.
Kukulea wewe. Mm. Mm.
Mamangu amepitia magumu magumu ambayo sidhani kama hata nikimhadisia mtu atanielewa.
Mm. Hapa hapa da.
Hapana.
Mm.
Mamangu alitamani kufa, lakini alinifikiria mimi kwanza.
Mm.
Wakati huo sijui ndo baba, sijui ndo nani,
Mm. Mm.
alikuwa akistarehe huko aliko. Mamangu alinihadisia vitu vingi ambavyo alipitia.
Sababu ya mama yako aliyokuambia ilisababisha wao wakaachana au yeye akaikataa mimba ilikuwa kwanza alikataa ama alikimbia?
Alikimbia mimba.
Mm. Sababu ni zipi mama alikuambia?
Mama kaniambia sababu ya kumkataa yeye,
Mm.
huyo mzee alipata mwanamke mwingine huko.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mwanamke akawa ameondoka naye kwenda huko Uingereza.
Ah, yani kipindi ambacho mama yako ana mimba, baba yako alipata mwanamke mwingine ambaye anakaa nje ya nchi. Mm.
Akaenda huko kuishi na huyo mwanamke ambaye nahisi alimpenda mpaka kumwacha mama yangu.
Mm.
Alimpenda. Kwa hiyo sisi tumeishi kwa tabu bro.
Mlikuwa watoto wangapi?
Mimi nipo mwenyewe.
Kwa mama yako uko peke yako.
Nipo peke yangu. Nimeishi kwa tabu.
Mm. Kwa hiyo
Kuna muda hata chakula huwezi kukipata.
pole sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuambia baba yako amekuzawadia. Jina la babako mama yako alikuwa ameshakwambia.
Aliniambia ndio
Mm. Kwa ndio maana ulivyosikia kwamba yeye ndo akakununulia gari, kakuzawadia gari, ikawa ngumu kulipokea.
kabisa sitaweza kulipokea gari lake.
Na kumbe bado lipo kwa ajili yako.
Sijajua kwa sababu sipo tayari na sitaki kufuatilia vitu vyao.
Mm.
Nimeishi maisha ya tabu kaka.
Lakini umesoma.
Elimu yangu ni ndogo mno. Ni ndogo kiasi kwamba mama alishindwa kuniendeleza.
Mm.
Mamangu alikuwa anauza maji ya kandolo Mabibo ili mimi nipate elimu hii ndogo ambayo nimepambana nayo. Nimeishi maisha magumu. Kuna muda mamangu hadi ndugu zake walimtenga, walimuacha kabisa, hakuwa na msaada.
Pole sana. Lakini mama yupo mpaka leo hii.
Namshukuru Mungu mamangu yupo,
Na ulivyomwambia kwamba baba amenitumia gari, yeye alisema nini? Nini alicomment kwenye hicho?
hajapendezwa nacho na hapendi pia hata yeye, kwa sababu yeye mwenyewe ana maumivu yake ambayo baba ameshampitisha.
Mm. Mm. Mm.
No, sipendi kumuita baba, huyo mtu amempitisha kwenye matatizo ambayo hata yeye hakupenda.
Mm. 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 Lakini wao wana mawasiliano.
Hapana, na sidhani kama wana mawasiliano kwa sababu sijai kuona, sijui.
Mm. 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 Lakini ulitakiwa tu kumsamehe. Huenda hizo sababu ambazo mama alikwambia huenda sio za ukweli, ungetafuta labda kujua upande wa pili, baba anazungumza nini, nini kilitokea. Utaki kujua hilo na ukamsamehe kama binadamu pia.
Kaka,
Mm.
sikuwa nahitaji mali zake, sikuhitaji chochote kwake.
Mm.
Kwa ule utoto wangu mimi nilihitaji upendo wake tu basi. Upendo pekee wa baba yangu ndo niliukosa.
Mm.
Leo hii eti gari, at least hata angekuja tuongee naye, ina maana anaaminisha kwamba gari ndo kitu cha muhimu hapa duniani. Kitu cha muhimu pekee hapa kwa baba yangu labda nilitamani ni upendo tu.
Muone, hujai kumuona.
Sijawahi kumuona.
Mm. Kwa angekuja yeye kama yeye bila kutuma hizo, labda aliona akutangulizie kulainisha moyo na vitu kama hivyo. Labda ungepokea, angejitokeza na vitu kama hivyo.
Nimeshaumia sana huko nyuma.
Mm.
Kwa hiyo sidhani kama gari ndio kitu ambacho kitanifanya mimi nilainike.
Mm.
Nishateseka kaka, mpaka sasa hivi bado nateseka.
Mm.
Nahangaika mama yangu, namhangaikia mama yangu mimi sasa hivi.
Mm.
Kuna muda vibarua hamna.
Mm.
Napambana kwa ajili ya mama. Lakini naamini ipo siku moja nitakuja Kufanikiwa tu.
Lakini umeambiwa ipo Tanzania sasa hivi babako au? Yaani ulivyokuambia.
Hapa sijui lolote.
Mm. Wala kuuliza.
Hapana, sijamuuliza.
Mm.
Mimi kwa sasa hivi namwangalia mama yangu, napambana na mama yangu.
Mm. Mm.
Naamini ipo siku nitafanikiwa, nitamsaidia mama.
Huoni kama na yeye baba amefanya jitihada mpaka kuwatafuta wale jamaa, kupata namba yako, kuwatumia, kufanyaje? Huoni kuna namna na yeye amefanya jitihada za kutaka kuweka sawa yale labda aliyokosea, anahitaji, anajutia huenda na nini? Ukuona hizo jitihada alizozifanya kwa namna hiyo, labda kwa upande mwingine?
Jitihada pekee ambayo alinifanyia ni mtu mmoja tu kwenye maisha yangu, ni mama peke yake. Alinilea nikiwa mdogo mpaka sasa hapa nilipo, ndo jitihada pekee mama yangu alionifanyia.
Mm.
Yeye anafanya ziada tu kwangu.
Mm.
Lakini sihitaji kaka, nielewe, sihitaji. Mimi mamangu ananitosha.
Mm.
Ananitosha. Sasa hivi kaka, mimi na miaka 27.
Mm.
Simjui baba. Leo hivi mtu anakuja kukwambia mimi ni babako, nimekununulia gari. Kaka, ingekuwa ungefanyaje?
Kweli nauma.
Inauma.
Mm. Kwa miaka 27 bado hujaolewa, upo bado kwa mama yako.
Sijaolewa, nipo kwa mamangu, yes.
Mm. Mm.
Napambana, nahangaika ili nimnasue mamangu hata kwenye hali ile ambayo ipo nayo chini.
Mm. Huenda hiyo ndo sababu inakufanya usiolewe, kwamba nikiolewa mama atakaa na nani na vitu kama hivyo labda. Mm. Bado hujapata mtu sahihi.
Yes, sijapata mtu sahihi na bado kwenye akili yangu bado sijaweka swala kuolewa.
Mm. Mm. Au unaona ogopa wanaume.
Ila nacho kwa hali aliyoipitia mama naogopa pia.
Mm. Inaweza sikukute wewe, si unajua kila mtu ana
Sihitaji na mimi mwanangu akaja kuhangaika kama alivyohangaika mama yangu.
mm.
Kwa natamani sana, natamani nifanikiwe kwanza.
Mm.
Nimweke mamangu kwenye mazingira ambayo kidogo akikaa na furahi.
Kwa sasa hivi wewe unajishughulisha na nini? Kuna mtu ambaye anakutazama, anatamani kujua kuhusiana na shughuli unayofanya sasa hivi.
Kakaangu hata sijui nikwambie.
Mm. Mm.
Mimi shughuli zangu ni za kawaida tu za kuuza chakula.
Ah.
Ndio shughuli ambazo nazifanya.
Mm. Au unauza chakula
Nimeajiriwa sehemu.
kwa mama ntilie au
Mama ntilie.
mm. Kwa kuna namna ambavyo pia na wewe kama uliona ile clip ya Diva akizungumzia kwamba yeye hawezi kula kwa mama ntilie, kuna namna na wewe ilikugusa kwa namna yote ukiwa pia ni mtu ambaye unafanya kazi ya namna hii.
Yale ni maoni yake, kaamua kusema hivyo.
Mm. Mm.
Lakini nahisi binadamu tunategemeana. Kwa hiyo kama atashindwa kumpa riziki mama ntilie,
Mm. Mm.
maoni yake tu tuseme.
Mm.
Yeye ndo kaamua kusema hivyo, basi ni sawa.
Maisha yake yanamruhusu.
Alafu pia inatakiwa tuheshimu msimamo wa mtu.
Mm.
Mtu anataka nini? Kwa hiyo huwezi kusema hapana, kwa nini umesema hivyo?
Mm.
Tutakuwa tunakosea, ina maana tutakuwa hatujaheshimu msimamo wake.
Mm. Kwa hiyo tumwache hivyo. We kwako haijakukwaza.
Haijanikwaza.
Mm. Sawa. Tumalize, nadhani tumezungumza vitu vingi. Una nini cha kumwambia babako?
Babangu mimi sina cha kumwambia.
Mm.
Sina kabisa. Sina, sitaki kumzungumzia.
Mm. Kasirika.
Basi yani sina kabisa.
Mm. I say, pole, lakini naamini Mungu atakutia nguvu na kuna namna ambavyo maisha yako yatabadilika kwa sababu unaweka jitihada za kujitafuta. Mungu atakusaidia sana. Pole sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.